Haya, tafadhali tunaweza kuketi chini. Viongozi wote wenzangu na watu wa kulima, hamjambo? Wakulima hamjambo? Watu wa Nyahururu hamjambo? Andu aitũ mũrĩega? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivyo nione. Asanteni sana. Kwanza wacha nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi. Tumefika hapa Nyahururu siku ya leo kwa shughuli hii ya muhimu katika mwaka huu mpya. Nilikuwa hapa katika kiwanda hii ya KCC 2017. Wakati huo, wakati nilikuja hapa, tulikuwa na matatizo makubwa kwa mambo ya KCC. Mimi yale nimeona hapa leo, namshukuru Mungu kwa sababu ya mambo yamebadilika. Hapa wakati nilikuja 2017, factory yenu ilikuwa chini sana. Ilikuwa na matatizo makubwa. Factory ilikuwa ile ya zamani. Leo nimekuja kufungua factory ambayo iko na vifaa mpya. Mimi nataka niseme pongezi kwenu, pongezi kwa shirika la KCC. Na wakati huo niliwaeleza ya kwamba hii KCC tutabadilisha mwenendo wake. Mnajua wakati huo, wakati nilikuja hapa, nilikuja kulipa madeni. Tulikuja hapa kulipa madeni kama serikali, madeni ambayo ilikuwa na wakulima. Wakulima walikuwa wamekaa miaka 20 na serikali ama KCC ilikuwa na deni zao. Tukasema ili kubadilisha KCC iwe na sura mpya na iwe na mpango mpya, kwanza tuisafishe kwa kulipa madeni ya zamani. Jambo la pili nikawaeleza tutaweka pesa ya serikali katika kumodernize KCC. Tukatafuta pesa karibu shilingi bilioni 2. Moja ya ile factory tuliweka modernization ni hii ya Nyahururu. Kiganjo tukaweka modernization, ilikuwa huko mwaka uliopita. Tukaweka modernization Kitale, Sotik, Eldoret, Nyambene, Runyenjes na factories zingine hapo katikati. Tuhakikishe ya kwamba factories zetu zinatumia mitambo ya kisasa ili tuhakikishe ya kwamba kuna efficiency. Mimi nafurahi ya kwamba sasa ni karibu tunakamilisha hiyo mpango. Wakati huo niliwaeleza vile vile tutashughulikia KCC ili iwe ni the anchor buyer ya milk katika taifa letu la Kenya, tukiwa tuna support sekta hii ya dairy, ndio tuhakikisha kwamba mambo ya wakulima yanaenda sawa sawa. Ningependa kusema mambo kadhaa kwa sababu mimi naongea na wakulima. Ama hapa hakuna wakulima? Wakulima mko? Mimi nataka kusema mambo kadhaa. Kwanza nataka tukubaliane kwa sababu kwamba njia ya kutengeneza utajiri katika Kenya, njia ya kupunguza gharama ya maisha na gharama ya chakula na kupanua nafasi ya ajira ni kuweka pesa katika sekta ya kilimo. Na ndio sababu kwanza tulisema mwaka uliopita, mbali na program zetu nyingi katika sectors tofauti kwa sekta hii ya kilimo, kwanza tupunguze gharama ya production. Na gharama ya production tukasema tuweke pesa kwanza kwa kupunguza gharama ya mbolea. Ile mbolea ilikuwa inauzwa 7,000, tumeteremsha chini, sasa itauzwa shilingi 2,500. Na nikizungumza na nyinyi hapa, shehena ya kuleta fertilizer ya msimu huu inafika hapa kabla ya mwisho wa mwezi huu. Tutakuwa na magunia milioni 3 ya mbolea ya kuwauzia wakulima kwa hiyo bei ya 2,500, wakulima wa kahawa, wakulima wa chai, wakulima wa mahindi, wakulima wa napier grass, wakulima wa wale mengine yote, ili tuhakikishe ya kwamba tunapunguza gharama ya uzalishaji ya mambo ya kilimo. Jambo la pili ni kwamba mambo haya ya modernization, bado kuna sehemu ambapo wakulima bado wananyanyaswa kwa bei ya chini kwa sababu hakuna mpango wa serikali wa kuzilipia ama kuchukua maziwa yao. Moja ya hizo sehemu ni Narok, na tulikubaliana ya kwamba tujenge kiwanda ya KCC pale Narok. Mimi nataka niwatangazie watu wa KCC na wakulima ya kwamba pale Nyambene tutakamilisha modernization. Tuliweka tayari karibu milioni 500, imebaki milioni 150. Hiyo pesa tayari nimetafuta, tutakamilisha modernization Nyambene na tutaanzisha factory mpya pale Narok, ndio tuweze kukusanya maziwa zaidi. Vile vile kwa hii mpango ya modernization na kushughulikia mambo ya wakulima, mimi nimefurahi sana kusikia mkulima Bwana Mushemi ambaye alienda na watu wa Dairy Board kule India, wakaenda wakaangalia vile mambo ya kilimo hasa hii ya maziwa inaendelea kule. Na mimi nilikuwa India karibu miezi 3 iliyopita, miezi 2. Nimekubaliana na Prime Minister wa India, Prime Minister Modi, watatupatia shilingi bilioni 37 ambayo tutaweka katika sekta hii ya kilimo. Kati ya hiyo pesa bilioni 5 tunataka kuweka katika modernization ya KCC. Nyinyi mnanielewa? Vile mmesikia Mushemi amesema gharama ya KCC kubwa inaenda kwa mambo ya equipment. Gharama ya KCC kubwa inaenda kwa mambo ya packaging. Ile packaging material tunatumia ni packaging material ambayo iko na bei ghali. Sasa tumekubaliana na kampuni ya India tutafanya partnership na KCC, badala ya sisi kuagiza packaging material kutoka nje, KCC na kampuni ya India watamanufacture hiyo material ya packaging hapa Nairobi. Tunaelewana? Equipment ambayo mlisikia Mushemi akisema kwamba bei ya equipment ya kukamua ng'ombe, bei ya equipment ambazo tunanunua kwa bei ghali kutoka sehemu ingine, partnership tutaweka kati ya KCC na kampuni ya India. Equipment badala ya kuagiza kutoka nchi zingine, tutakuwa tuna manufacture equipment hapa katika nchi yetu ya Kenya kupitia partnership ya KCC na kampuni ambayo tumekubaliana na Prime Minister Modi, na wata manufacture hiyo equipment kwa bei ya chini, ndio tuweze kufikia wakulima wengi, kwa sababu mlisikia ya kwamba wakulima wengi wanahangaika kukamua ng'ombe zao, inakuwa na matatizo na quality ya milk inaharibika kwa sababu ya zile equipment ambazo zimekosekana. Tunaelewana jameni? So nataka tukubaliane na wakulima ya kwamba twende barabara hiyo, tuhakikishe ya kwamba sekta hii ya kilimo tunaibadilisha efficiency. Nataka nirudie hapo kwa KCC, tunataka kuhakikisha kwamba we are much more efficient. Wale mlienda India mliona ya kwamba 80% ya bei ya maziwa inaenda kwa mkulima, lakini hapa Kenya tunanunua maziwa shilingi 45, yule consumer ananunua shilingi 120. Percentage ya mkulima hapo iko ngapi? Karibu 40%. 60% inaenda kwa watu wengine. Sasa lazima tubadilishane vile India wanafanya, 80% ya bei ya maziwa iende kwa nani? Ama mnataka iende kwa nani? Siende kwa mkulima? So hiyo ndio maneno, we must modernize KCC and I want to promise our dairy farmers. Serikali hii mliochagua, mimi nikiongoza, nitahakikisha ya kwamba we modernize our facilities, we make KCC efficient so that we pay more to farmers and consumers also we manage the price so that we sell at a good price, But majority ama the big portion of what we sell our milk goes to the farmers. Tunaelewana? So dairy farmers, mimi nataka niwaambie mambo matatu. Moja, efficiency ya KCC. Tutaweka pesa mambo ya production, manufacture ya equipment hapa Kenya, mambo ya kuhakikisha kwamba sehemu kubwa ya pesa ambayo tunalipa ama tunauza maziwa inaenda kwa mkulima. Jambo la pili, ile breed ya ng'ombe tuko nayo, tumekubaliana vile vile, na juzi tulikuwa na mkutano, tumekubaliana vile tutakuwa na mbegu ya sawasawa kwa wakulima, mbegu ya ng'ombe ambayo inatoa maziwa lakini pia iko na nyama, na vile vile breed ambaye haiconsume chakula mingi. Unajua saa zingine unahangaika kulisha ng'ombe mpaka unapotea, so lazima tukate hapo katikati, kwa sababu ng'ombe ingine kweli inatoa maziwa, lakini inakula dunia mzima. So mwisho ile chakula imekula ni mingi kuliko ile maziwa imetoa. Sasa unaenda hasara ama namna gani? So nimekubaliana na wale breeders watutafutie hapo katikati, na kuna nchi wako na mbinu ambayo tutahakikisha kwamba tuko na ng'ombe ambayo hatusumbuani sana kulisha, lakini inatupatia maziwa kiasi mzuri na vile vile inatupatia nyama na tunaweza kwenda mbele tukiwa pamoja. Hiyo ni kazi ya pili, breed. Na nimeambia watu wa Kagri, nimeambia watu wa Kalro waketi chini. Wale watu ambao wanafanya kazi hiyo India wanakuja wiki ijayo, tukuje tuongee so that we can learn from their experience, ndio tuweze kuendelea mbele tukiwa pamoja. Jambo la tatu ni malipo kwa wakulima. Hapo mumesikia hapa iko Kiingereza mingi, iko sijui retail nini, iko sijui mtu mwingine anapatiwa maziwa analipa baada ya siku 90. Hata sisi serikali tuko na madeni ya KCC, sijui tumepatiwa maziwa hatujalipa siku sijui ngapi. So mkulima ako hapo katikati anahangaika, si ni kweli? Mvua ikikuja, baraka ya mvua ikikuja, mkulima amepona, nyasi imetokea, amekamua maziwa zaidi. Badala ya yeye sasa kupata bahati ya maziwa nyingi, anaambiwa bei imerudi chini. Mnaona ile hasara iko kwa hii dunia. Si Mungu akikubarikia mvua ikue mingi, maziwa ikue mingi, si ungelipwa ndio pesa yako ipatikane zaidi, ndio ubalance na siku ile iko kiangazi, ama namna gani? So tunataka tukubaliane going forward, bei ya maziwa iwe ni bei ya maziwa, kukiwa na El Nino kama hakuna El Nino, kukiwa na maziwa nyingi ama hakuna maziwa nyingi, bei ya maziwa ijulikane ni bei fulani, ama namna gani jameni? Unajua, mkulima mmoja kutoka hapa Nyandarua alinitafuta kwa simu akaniambia, "Mheshimiwa, tunahangaika, ndio hii bei ya maziwa tumeambiwa sasa imefika shilingi 30, na mahali tunapeleka maziwa wanatuambia ulete maziwa baada ya siku 2, ukilete leo usilete kesho." Sasa mtu anauliza, sasa kwani hii ng'ombe itakamuliwa namna gani? Umekamua leo, ile ukiuza ya leo na ya kesho utauzia nani? Eh? Nikaambia watu wa KCC, nunueni maziwa ya wakulima wote, na ile bei ilikuwa imeanza kuteremka chini, nikawaambia tuweke bei ya 45 shillings. Mimi nataka niwaambie sasa watu wa KCC, kwa sababu mimi nimechukua pesa ya serikali nimewapatia kiasi, na mimi nashukuru wamenunua maziwa nyingi. Nimeona hapa imejaa kwa masto. Mimi nitafanya hivi kwa sababu tunataka mkulima aende shambani akijua akizalisha maziwa kuna mahali atapeleka na kuna pesa atalipwa. Tumekubaliana? Sasa wamelipa pesa ya Disemba, wamelipa pesa ya Disemba 60%. Wakulima wengine hawajapata, si ni kweli? Hii ya Disemba hii 60% ya wakulima wamepata, 40% hawajapata. Vile tuliwacha mambo ya zamani ya madeni, kwanza mimi nataka for the next 3 months Nyinyi watu wa KCC mlipe wakulima kama vile mshahara inalipwa. Ikiisha mwezi mtu analipwa pesa yake. Tumekubaliana? Na kuanzia mwezi wa 7, Bwana Kimani Ichung'wah, leader, mimi nitaleta maneno bunge. Kuanzia mwezi wa 7 mimi nataka hawa wakulima, tutaongeza pesa kwa KCC ili hawa wakulima walipwe kila tarehe 15, 15 days, kila mkulima analipwa pesa yake. Kwa sababu hii kilimo ya maziwa gharama yake ni mingi, huwezi kungojea mwezi moja, utazama hapa katikati. So every 15 days, wewe mama kutoka Narok umesema unataka kila wiki. Sasa hii kila wiki utangojea kidogo. Wacha tujaribu 15 days kwanza. Hata mama amekubali 15 days si mbaya. Kuanzia mwezi wa 7. Umesikia wewe CEO na chairman? Mwezi wa 7 tutawapatia pesa. Mwanze kulipa wakulima na mkusanye pesa yenu. Na mimi nitaenda kuamrisha ile watu wote madeni ya serikali kwenu, tutahakikisha sisi kama serikali tutakuwa wa kwanza kulipa, ndio wakulima wasiweze kusonga mbele. Sijui kama tunaelewana. Alafu maneno ya bei. Saa hii tunalipa 45. Tulikuwa tumekubaliana bei ya mkulima ni 50. Si ndio? Ama tulikuwa tumekubaliana namna gani? Wakati tulikuwa Kiganjo, si tulisema mkulima alipwe 50? Ama? Tulikuwa tumeambia mkulima alipwe 50. Ama tulikuwa tumekubaliana namna gani? So, wewe watu ya KCC, kuanzia mwezi wa 3 tarehe 1 mwanze kulipa 50 shillings kwa wakulima. Wakulima wote wa Kenya 50 bob. Kuanzia mwezi wa 3 tarehe 1 mwanze kulipa. Alafu kuanzia mwezi wa 7 every 15 days mkulima anapata pesa yake. Hapo ndio tutafukuza mambo ya hawkers. Unajua hawkers hawa watu wa kuhoko maziwa ni kwa sababu mkulima hataki kungojea 3 months alipwe, hataki kungojea 2 months. Anasema wacha nipatie huyu, atanipatia ya saa hii. Si ni kweli? So we need to modernize that whole space. So nimesema mambo manne ya muhimu. Number 1, tumesema bei kuanzia mwezi wa 3 ikuwe 50 shillings. Number 2, kuanzia mwezi wa 7 pesa ya mkulima ilipwe every 15 days. Na mimi nitaweka pesa ya serikali kufanya hiyo kazi, na sio pesa ya bure. Si mkulima ameenda shamba, amefanya mambo yake, alipwe tu kwa muda, ndio tuweze kuhakikisha kwamba sekta hii inasonga mbele. Ya tatu, tusaidie hawa wakulima wapate mbegu ya ng'ombe ya maziwa ambayo haina matatizo makubwa, haina maneno makubwa, ndio tusianze kusumbuana na vile ya kulisha ng'ombe zetu. Alafu jambo la nne pia, kwa sababu tunatafuta vile ya kuwa na credit ama mahali wakulima hawa watapata pesa ya kuendesha kilimo, ile short term credit. Tayari tumeongea na watu wa AFC, na katika ile mpango mimi nimetafuta pesa dunia hii, tumepata shilingi bilioni 10 ambayo tunapangana saa hizi, tutapatia watu wa AFC ndio waweze kupatia wakulima wetu wa seasonal credit. Wale wanapanda mahindi, wale wanapanda ngano, wale wananunua mbolea, wale wanafanya nini, na nyinyi pia wakulima wa maziwa, ndio tuhakikisha kwamba there is a credit facility ya kusupport farmers wakati tunasonga mbele. Tumeelewana jameni? Wakulima tumeelewana? Na ni kwa sababu gani mimi nasema haya maneno? Nasema haya maneno kwa sababu Kenya ya sasa tunatumia pesa nyingi ya Kenya, foreign currency. Tunatumia bilioni 500 kila mwaka kuagiza chakula. Tunaagiza mchele, tunaagiza ngano, maziwa inaletwa, sijui nini, edible oil tunalipa 140 billion every year. Hiyo mambo yote na haya mazao yote tunaweza kukuza katika taifa letu la Kenya. Iko haja ya sisi kuagiza vitu kutoka nje ambayo tunaweza kuzalisha hapa nyumbani? Ndio mimi ninasema ya kwamba kazi yetu kama serikali ni kupunguza ile gharama tunatumia pesa ya Kenya kununua chakula kutoka nje kwa kusupport ama kusaidia wakulima wetu wazalishe maziwa, wazalishe ngano, wazalishe mahindi, wazalishe mchele, wazalishe vyakula, edible oil. Tumeweka pesa kwa sekta ya sunflower, tumeweka pesa kwa sekta ya canola, tumeweka pesa kwa mambo ya soybean, tumeweka pesa kwa mambo ya palm oil, kwa sababu tunataka kuzalisha chakula yote Kenya. Mpango yetu ni kwamba in 5 years we want to reduce our food import bill by 50% from 500 billion to 250 billion. And in 10 years we want to reduce it to zero. We must produce all the food we consume in Kenya. Kwa sababu that is how we become an independent country. We cannot claim independence if we cannot feed our people. Ama namna gani jameni? Mtu unaweza kusema wewe ni nchi huru kama chakula huwezi kulisha watu wa dunia yako? That cannot happen. Ndio mimi nataka niwaambie tafadhali, na hiyo ndio kazi lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha Kenya. Ndio unajua mimi nimekuwa mgumu kwa wale watu wa masufuria kwa kichwa. Nimewaambia nyinyi watu ni ujinga. Kuweka sufuria kwa kichwa itapunguza gharama ya ugali kwa njia gani? Gharama ya unga itapungua ati kwa sababu mtu amevaa sufuria kwa kichwa? Sio ni ujinga ama namna gani? Si kwani unga inatoka kwa duka? Si unga inatoka kwa shambani? Na tusipoenda shambani tutaongeza chakula kwa dunia hii. So nataka tushirikiane namna hiyo, tuende mbele namna hiyo tukiwa sote pamoja. Watu wa Nyahururu, nimeketi chini na waheshimiwa wenu na tumekubaliana mambo ya maendeleo ya hapa. Nilikuwa mapema leo kwa mambo yenu ya barabara kule Lamuria, nilikuwa Nanyuki, tulikuja kuanzisha program ya affordable housing. Hiyo program ya affordable housing ambaye tumeanzisha kule Nanyuki, nyumba 1,000 ya mahali tunajenga nyumba 1,000 ya kwanza pale Nanyuki. Mpango yetu ni kuajiri vijana pale zaidi ya 2,000. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Nyahururu. Tumekubaliana na gavana wenu huyu. Hapa Nyahururu town tuko na shamba ya National Housing Corporation. Hiyo shamba ya National Housing Corporation hatutajumia kujenga mambo ya manyumba. Tutaweka soko kwa sababu iko ndani ya town. Nimeweka shilingi milioni 200 ya kwanza kujenga soko hapa Nyahururu, soko kubwa hapa Nyahururu town. Alafu vile vile tumekubaliana na governor ekari 10 yeye ametafuta, tutakuja kuweka affordable housing hapa Nyahururu. Watu wa Nyahururu mko tayari? Hiyo affordable housing tunakuja kuweka hapa Nyahururu, tunataka kujenga nyumba 3,000 na tunahitaji vijana 5,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Nyahururu mko tayari? Nyinyi mko nyuma pale. Vijana wa Nyahururu mko tayari ama mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Eh? Si tulisema wera ni wera? Ama tulisemaje? Si tulisema kazi ni kazi? So tunakuja kuanzisha hiyo mpango kwa sababu lazima tuwe na mpango ya kuzalisha ajira kwa vijana wa taifa letu la Kenya. Tuzalishe chakula, tuondoe njaa, tuzalishe ajira, tufukuze umaskini na tujenge taifa letu tukiwa sote pamoja. So mimi nimefurahi sana watu wa KCC, you have my support. The dairy industry, you have the support of the government of Kenya because you are doing a wonderful job. Watu wa dairy, ile soko ingine yote, na nimeambia watu wa KCC, sasa tuanze kupunguza hii katikati hapa, packaging nini nini nini, tupunguze, tuweke maziwa kwa mass market na tuweke maziwa yetu kwa export market. Hii ghee ambayo inatengenezwa na KCC inauzwa mpaka Marekani. Nyinyi mnanielewa? Badala ya sisi kutengeneza ghee tuuze Marekani, tuna hawk milk hapa, tunauza maziwa tu kiholela, kwa sababu hatujaweka mpango mzuri ya kusaidia wakulima wetu. We are going to organize the dairy industry, na nia yetu vile iko katika manifesto ya Kenya Kwanza ni kwamba tunataka kuongeza maziwa kutoka lita bilioni 5 kila mwaka mpaka lita bilioni 10 kila mwaka, ili tuweze kusukuma mambo ya ajira, pesa kwa wakulima, na pia tuwe na exports ya dairy products Kwa sababu tuko na watu wengi dunia hii hawana maziwa ya kutosha, na sisi kama Kenya tuko na wakulima ambao wanaelewa mambo ya kilimo ya maziwa. So we need to support our farmers, pay them promptly, pay them properly, provide for them the right breed of cattle and livestock for them to produce, and na tuwapangie soko ili wasikuwe stranded na mambo yao ya maziwa. Tumekubaliana watu wa Nyahururu? Tumekubaliana wakulima? Tuendelee hiyo barabara ama mnataka tuendelee barabara gani? Mko na mpango ingine? Tuendelee na hii? Wale wanasema tuendelee na hii mpango nione kwa mkono. Very good. So otherwise mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nitarudi hapa Nyahururu tena kwa shughuli zingine. Vile nimeambia watu wa Narok, kabla ya Disemba nitakuja kuanzisha hiyo factory yenu, kujenga hiyo factory, and I want to mobilize KCC so that they can see how they can buy milk from our farmers. The more milk we buy from our farmers, the more farmers will produce milk. And I also want to give you assurance, vile Deputy President amesema, mambo ya watu walaghai, matapeli, wachache wanaenda wananunua poda, wanakuja kuharibu soko ya maziwa yetu. Mimi nataka niwahakikishie, I've given firm instructions to the DCI and to Dairy Board to make sure that all smugglers, whoever they are, however powerful they may be, we must deal with them firmly and decisively. Our farmers must be protected from unscrupulous business people. People who are looking for their own benefit, they are not looking at the greater good of our farming industry. Hii farming industry inaajiri watu wengi, inaweka pesa kwa mifuko ya watu wengi. Mtu akienda kulete poda kutoka nchi ingine, anaharibu biashara ya wakulima wetu, anasababisha hasara kwa watoto wetu wengi. Hapa tuko na vijana wengi wanafanya kazi hapa katika hii kiwanda ya KCC, si ni kweli? Na kiwanda zile zingine zote and all the other processors in Kenya. Nimefanya mkutano na processors wote wakiwemo KCC, vile tunaweza kusukuma hii sekta mbele, na vile Muchemi alisema pia watu wa KCC waanze pia, kama tunalipa kila mkulima 50 shillings, yule mkulima ako na maziwa iko na high quality, mwanze kulipa 55 ama 60, si ndio? Ndio kila mkulima sasa ajikaze kuimprove quality ya product yake so that we begin to pay also, kwa sababu India pays on quality. Why don't we also pay on quality? If the quality, if the milk, if the quality of our farmers is good enough, let's give them the price that is worth the quality of their milk. Ama namna gani jameni? Tuendelee namna hiyo? Bas, asanteni sana. Najua imekuwa jioni na watu wengi wametoka mbali. Mimi nawashukuru sana. Hii mambo tutasukumana nayo mpaka tubadilishe Kenya. Unajua Kenya hii imechelewa miaka nyingi kwa sababu viongozi wamekataa kupanga mambo ya mipango. Alafu hapo katikati tuko na watu wako na vested interest. Alafu kule katikati tuko na watu wafisadi. Sasa mimi nimeamua sisi kama viongozi tutatoa mwongozo na tutaweka mpango. Wale wafisadi tutawakomesha, na wale watu wa vested interest tutadeal na wao, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ama mnataka hii watu watuzungushe miaka yote? Ati tukifanya hii wanakimbia kotini, ati tukifanya ile wanakimbia kotini, ati kwa sababu wako na pesa ya kununua mawakili, ati wako na pesa ya kuhongana kotini. Mimi nimewaambia ya kwamba nyinyi hamujui matatizo ya wananchi. Nyinyi hamujawahi kulala njaa hata siku moja. Nyinyi hamujui kutembea barabarani mpaka mkulima anakosa mahali ya kuuza maziwa, anamwaga maziwa yake. Wewe unasikia uchungu kiasi gani ati maziwa umefanyia kazi unapatia umbwa akunywe? Sio ni mambo ya uchungu, ama unamwaga tu maziwa inaenda barabarani? There are people who don't understand those things, and that is why we are saying they will not allow them to delay our progress. We will not allow them to derail our agenda, and we will not allow them to sabotage our plan as a country to move forward and to create more progress that is shared prosperity for all Kenyans. Hiyo kazi hatuwezi kuwaruhusu watu wachache watusambaratishe. So na nyinyi wakulima tutaungana tupeleke Kenya mbele.
Si nyinyi ni watu wa bidii? Basi kila mtu afanye bidii na kona yake. So asanteni sana, Mungu awabariki, tunawapenda. Happy New Year na tutakutana hapo hivi karibuni. Thank you very much. God bless you.